Ukakukosesha mbingu, ukakusababisha uache wokovu. Haleluya, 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 haleluya. Sema amina kubwa. Haleluya, haleluya. Uchungu ni mbaya, uchungu ni mbaya. Mimi nilipokuwa shuleni kwa naona wakati nasoma, mwalimu anakuja anasema leo kama mwalimu simuelewi. Ametoka kule nyumbani amekwaruzana na mke wake. Bahati mbaya anafika darasani kuna kama mwanafunzi kanaitwa Rebeka, jina kama la mke wake. Anakaita, wewe njoo hapa. Mbona unakaa unaniangalia angalia baada ya kuangalia ubaoni? Ndio maana huna akili kibao. Shida ni nini? Amekuja na uchungu. Haleluya. Uchungu anaotoa kwa nyumbani anauhamishia kwa mwanafunzi, mtu asiyekuwa na hatia. Uchungu una athari kubwa kwa kanisa. Unaharibu watu wasiokuwa na hatia, wanaathirika kwa uchungu wako. Upone kwa faida ya wengine. Mwambie wenzako, upone kwa faida yangu. Mwambie upone kwa faida yangu. Ukipona, umepona kwa faida yetu sote. Haleluya. Usibebe uchungu, mizigo ni ya Yesu, mpe abebe mwenyewe. Haleluya, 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 haleluya. Madhara makubwa ya uchungu. Uchungu una madhara makubwa. Uchungu ukikaa ndani ya moyo una madhara makubwa, na moja ya madhara ni pamoja na haya yafuatayo. Kwanza kabisa, uchungu unasababisha nini? Kutotenda mapenzi ya Mungu. Uchungu unamfanya mtu anaacha kutenda mapenzi ya Mungu kwa sababu ana uchungu ndani ya moyo. Haleluya. Hebu mmoja tusomee haraka haraka bila kupoteza muda.
Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Mtu mwenye uchungu hatendi haki, hatendi haki, hatendi haki ya Mungu. Ndiyo maana tunasema tuachilie uchungu tulio nao ndani ya mioyo ili tupone, tutowe haki. Utowe haki kwa watu wasiokuwa na hatia. Lakini ukiendelea kukaa na uchungu ndani ya moyo, unaathiri watu wasiokuwa na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo tupone uchungu tulio nao katika mioyo ili tuweze kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jambo la pili, uchungu unamlegezea mtu mwendo na bidii ya kutumika. Uchungu. Ukiwa na uchungu unapunguza mwendo. Ukiwa na uchungu, bidii ya kumtumikia Mungu inapungua. Huwezi ukatumika kwa bidii wakati una mzigo. Uchungu ni mzigo mzito. Sasa nani ulishaona anaenda shambani kulima huko amebeba na mzigo mwingine kichwani? Haleluya. Kuna watu hawajaelewa. Hebu tusome Isaya 38 mstari wa 15. Isaya sura ya 38 mstari wa 15.
Wa 15 nasema.
Kwa uchungu unamfanya mwanadamu muda wote anakaa anamnungunikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu msiseme ameyatoa wapi hayo. Angalia Ayubu 41, Ayubu sura ya 42 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ayubu 42 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, 2, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. 3, ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu kunishinda mimi nisiyoyajua.
Ishia hapo hapo kwanza. Hebu hamia Ayubu 10 mstari wa pili hadi wa 3. Ayubu 10 mstari wa pili hadi wa 3.
Nitasoma Ayubu sura ya 10 mstari wa 3.
Amina. Ayubu 10 mstari wa pili hadi wa 3.
Okay, Ayubu 10 mstari wa 2 hadi wa 3 panasema, 2, nitamwambia Mungu usinihukumie makosa, nionyeshe sababu ya wewe kushindana nami. 3, je, ni vema kwako wewe kuonea na kunidharau na kuidharau kazi ya mikono yako na kuiangazia mashauri ya waovu?
Ugonjwa umemtesa miaka mingi.
Ametumia kila dawa hajapona. Mungu ameua mifugo yake, Mungu ameua familia yake, uchungu umejaa. Akaomba kwa uchungu pia. Ule uchungu badala ya kuondoka akauacha pale, akaenda nao kwenye maombi mbele za Mungu. Akasema, wewe Mungu, wewe unakidharau kitu ulichokiumba. Je, Mungu unafurahia mateso yangu? Tena kaongeza na neno kubwa ambalo ni aibu hata kulisema. Anasema, je, Mungu wewe unashauriwa na watu ili unitese mimi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa mwenye uchungu anaomba, anaomba maombi ya kumnungunikia Mungu. Watu wengi siku hizi badala ya kuja kuomba wanakuja kumnungunikia Mungu kwa sababu wana uchungu moyoni. Badala ya kumwambia Mungu amletee hoja zenye nguvu, badala ya kumletea Mungu hoja zenye mashiko, anakalia tu kusema, kwa nini mimi hivi? Kwa nini mimi hujanifanya vile? Kwa nini mimi hujanipa hiki? Mungu anasubiri muda wote uombe, unanungunika. Mungu anasubiri muda wote uombe, unampelekea mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata Ayubu ameendelea kuteseka, Mungu anasubiri aseme niponye, hasemi. Anasema tu, wewe Mungu unasikiliza mashauri ya watu wabaya. Mungu wewe unafurahia mateso yangu. Mungu anasubiria, mbona hasemi sasa nimponye? Kimya. Siku zinaendelea kusogea, siku zinaendelea kusogea, miaka inakatika. Halafu watu wanasema Ayubu amevumilia miaka mingi mateso. Alivumilia miaka mingi kwa sababu alikuwa hajui kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Akakaa miaka mingi, baadaye ufahamu ndipo ukaja kichwani. Hebu angalia Ayubu 42 mstari wa kwanza hadi wa 6. Pale ndio akili zikamrudia sasa. Unawezaje sasa kupona uchungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unawezaje kupona uchungu? Unawezaje kupona uchungu? Tambua kuwa kuishi na uchungu ni sawa na kunywa sumu mwenyewe, halafu unasubiri afe mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napendeza hivi, halafu wewe unanichukia. Kesho nitaacha kupendeza. Kesho nitaacha kupendeza. Kesho natupia kasuti kengine, napendeza zaidi. Wewe unakalia kunungunika huko, mimi natupia kengine. Kwa uchungu ni kunywa sumu mwenyewe, unasubiri nife mimi. Sifi kwa jina la Yesu. Naendelea kupendeza. Unune upasuke, mimi naendelea kupendeza, maana Yesu amenipa kupendeza. Haleluya. Na wewe akupe kupendeza. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa uchungu unakufanya unakunywa sumu mwenyewe, unasubiria katibu afe. Hamna. Hamna. Mbona hafilisiki? Namuwazia mabaya, mbona haondoki? Anaendelea kukaa kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu ni mbaya. Uchungu ni mbaya. Nasema sasa leo amenikwaza, amenijeruhi, simsalimie. Sasa usipomsalimia anaendelea kunenepa. Amina kubwa. Anaendelea kunenepa. Haleluya. Jambo lingine, jambo la mwisho, ngoja niseme la mwisho. Niseme la mwisho. Niseme la mwisho. Natamani ninaposema jambo hili la mwisho wote tusimame. Maana ni jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Ili upone, jambo la mwisho linasema uingie kwenye maombi. Uingie kwenye maombi. Maana unaweza ukawa na mzigo lakini huwezi kuutua mwenyewe. Kwa unatakiwa uingie kwenye maombi. Umwambie Yesu, nimeumizwa kweli, lakini nimeshindwa kukaa na uchungu huu. Natamani ubebe, maana nikiendelea kuwa nao unaniathiri mwenyewe. Usije ukanikosesha mbingu. Usije ukanikosesha mbingu. Usije ukaendelea kunizuilia maombi yangu kwako. Kwa hiyo jambo la mwisho kabisa, unapoona umeshindwa kusamehe, unapoona umeshindwa kutambua kuwa una mzigo, mwambie Yesu, ingia moyoni mwangu, nionyeshe wapi nina shida, uondoe shida niliyo nayo, uingie kwenye maombi. Hebu tazama mstari ule wa mwisho, Mathayo 26 mstari wa 38. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, na wewe hujasimama, endelea kusimama. Kiko kitu Mungu anaenda kufanya. Mathayo 36 mstari ule Mathayo 26 mstari wa 38. Mathayo 26 mstari wa 38.
Soma Mathayo 30:29.
Mathayo 26 mstari wa 38.
Ndipo akawaambia,
Ndipo akawaambia,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Ongeza 39.
Akaendelea mbele kidogo,
Akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifudifudi,
akaanguka kifudifudi. Kwa nini alianguka? Alikuwa na uchungu. Uchungu unaangusha mtu. Ukiendelea kukaa unakuangusha, unakuangusha. Lakini Yesu akapata neema. Alivyoanguka akafanyeje? Hebu waambie.
akaomba akasema,
Akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki cha uchungu
Baba yangu, ikiwezekana kikombe kiniepuke, walakini si kama nitakavyo,
kiniepuke. Walakini si kama nitakavyo mimi, si kama utakavyo wewe.
bali kama utakavyo wewe.
Bali kama atakavyo Mungu. Bali kama atakavyo Mungu. Uchungu uondoke, ukuepuke. Usiwe kama utakavyo wewe, uwe kama atakavyo Mungu. Uwe kama atakavyo Mungu. Maana ukiendelea kukaa na uchungu, hauko kama atakavyo Mungu, uko kama utakavyo wewe. Bwana Yesu asifiwe.